Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hilo.
Kiwaka.
Ngoja tumsikilize hapa.
Hakuna ambaye alitarajia. Kusema kweli, hakuna ambaye alitarajia, hasa baada ya kuchukua chuma mbili kule Misri. Kila mmoja aliamini ya kwamba safari yetu imeishia hapo, lakini sisi tulisema hii tunavuka no matter what. Yani hata kama tunge, na ukiangalia kauli ya hii tumevuka, tulianza nayo kabla hatujaenda hata kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo magoli ambayo tulifungwa kule Misri hayakutuyumbisha kwenye kampeni yetu ya hii tunavuka. Nafahamu wapo wengi ambao walikuwa hawataki kumuona Simba anavuka, lakini kwa ubora tuliokuwa nao na maandalizi tuliyokuwa nayo, na ndugu zanguni, maandalizi tuliyoyafanya safari hii yalikuwa ni maandalizi bab kubwa sana, yalikuwa ni maandalizi makubwa mno ambayo ilikuwa lazima tuvuke. Labda Mwenyezi Mungu tu angekataa, lakini kwenye juhudi za kibinadamu Simba tumefanya kila kitu safari hii. Tulipania kufuzu.
Huyo ni Ahmed Ally, semaji ameunguruma. Ukisikiliza toni ya semaji, sauti haitoki kabisa. Hiyo ni furaha. Lakini kabla sijaenda kukitazama kile ambacho alizungumza semaji, bwana, niliona video za Ahmed Ally, machozi ya furaha alimtoka jukwaani. Ni moment kubwa sana hii.
Kwenye moment ya mpira kuna vitu viwili. Unaweza ukalia ukiwa umefungwa, unaweza ukalia ukiwa umefanyaje?
Na ukazimia kwa
Umeshinda.
Ameshinda pia.
furaha.
Yes, of course ukiona kwa mfano, yes, kwenye kuzimia kwa furaha, ukiangalia kwenye mechi ya ambayo Yanga wanafanikiwa, nadhani ilikuwa ni dhidi ya CR Belouizdad, si ndio?
Yeah.
Ile ya goli 4 sijui ngapi zile.
Yes.
Ya Belouizdad
Ilikuwa Belouizdad.
Belouizdad.
Yanga kule kala chuma tatu. Umeelewa? Yaani kwa ile speed tu wale jamaa kila mmoja alikuwa anajua kwa shughuli imefanyaje?
imeisha.
Imeisha. Yanga huko anakuja anashinda goli 4 ambazo walikuwa wanaziimba, ilimpelekea Ally Kamwe akafanyaje?
Na ndio ilimfanya afuzu.
Ni kama Ahmed Ally tu walifungwa goli 2 kule, akazungumza wakajua kwamba wamepoteza, lakini
Akazimia. Huyu yupo, yes. Ehe. Huyu alizimia kwenye furaha. Angalia mechi ambayo Simba wanakuja kufungwa goli 5.
huyu amelia kwa furaha.
JB kazimia ile mechi kwa
Ni kweli.
Yaani JB alizimia kwenye mechi ya goli 5.
mshtuko. Yes, alizimia. Hata ile mechi ambayo mlikuwa mnaizungumza ya Kaizer na Simba ile ya goli 4, japo Manara alikuja alikanushwa kwa kucheka cheka, lakini wengine wanasema walimkuta kwenye lifti.
Ya goli 4. Kwamba alizimia.
Yes, kwa hiyo sasa ukiangalia ni kwamba mpira unaweza ukakufanya ukalia ama ukazimia kwenye nyakati zote mbili.
Sasa
Yaani mshtuko utakuja kuupata aidha kwenye kushinda ama kwenye kufanyaje, kwenye kupoteza.
yaani mshtuko haupigi hodi. Muda wote unakuja.
Kuna watu jana walimaliza dakika 90.
Jana zimemalizwa dakika 90. Jana zimemalizwa dakika 90.
Lakini kuna wengine hawakumaliza. Ndugu yangu Kisugu aliondoka mapema.
Kisugu aliondoka, Kisugu penati ya kuangalia. Unajua kuna kitu kingine Betha ambacho nafikiri kinawachanganya sana Watanzania.
Akala mtaa.
Kuna watu, unajua kuna mtu anaenda uwanjani hajui Simba anacheza na nani au Yanga. Leo nitakupa, leo tunaenda Chamazi. Nitakupa hiyo nafasi, alafu nitakukumbusha. Muulize leo mtu labda kidogo Azam, lakini Yanga anaenda kucheza na nani? Anakuambia Yanga anaenda, ilikuwa mechi ya kimataifa. Mtu anamwambia Yanga anaenda kucheza na nani? Anakuambia Yanga anaenda kucheza na Tabora. Lakini anaenda uwanjani, si ndio? Kwa hiyo inawezekana Kisugu jana furaha ilimfanya asijue kwamba ile goli mbili zile wanaenda matuta. Yeye alijua kwamba Simba katoka. Akaona kabisa kwamba hapa shughuli tutakutana nayo, ndio maana akaondoka.
Shughuli ndio imeisha.
Sasa kwenda njiani kule ndio anakuta labda mikojo ya penalti inafungwa.
Akakumbuka hivi kumbe kuna penati.
Kumbe kuna penalti. Na watu wengi walikuwa hawajui. Hatua robo finali, magoli yakifanana, aggregate zile wanaenda kwenye mikojo ya penalti. Lakini hatua nusu finali dakika zinaongezwa.
Extra time. Ndio. Lakini pia Fadlu Davids naye kocha mkuu wa kikosi cha Simba ambaye jana aliupiga mwingi sana, naye pia alizungumza. Anasema kwamba tumestahili baada ya miaka mingi kutinga nusu fainali. Kwa sasa tunaelekeza akili zetu kwenye hatua ya nusu fainali ili ikiwezekana tucheze fainali kabisa. Hayo ni maneno ya kocha Fadlu Davids, ikiwezekana wacheze fainali kabisa. Inawezekana?
Inawezekana kama wataweka nia na azma, kwa sababu ukimsikiliza Ahmed Ally anakuambia Ile slogan ya tunavuka kwamba haikuanzia tu kwenye mechi ya mkondo wa pili. Kuanzia mechi ya mkondo wa kwanza walikuwa na hiyo slogan kwamba sisi tunavuka hii hatua. Na pengine inawezekana kipaumbele kikubwa ilikuwa ni kufika hatua ya nusu finali, kwa sababu mtoto aweze akazaliwa tu akaanza kutambaa.
Nusu fainali ndio ilikuwa malengo yao makubwa.
Kuna phase ambazo lazima aanze kufanyaje?
Lakini pia na sheria ambayo tunasema kocha akija mara ya kwanza katika vipengele ambavyo walimpa Fadlu ni kuiwezesha Simba iende nusu
Yeah. Timu
Nusu fainali
finali.
iende nusu finali, kwa sababu leo hii inawezekana ikawa ni kiu ya wachezaji kufika nusu finali, si ndio?
amefanikiwa.
Na watu ukawaaminisha kwamba tumefika hatua ya nusu finali. Msimu unaokuja kama mwalimu ukashindwa kuitetea ile nafasi ambayo mlikuwa mmefanyaje. Kwa hiyo inawezekana pia Fadlu naye akaona hapa tulipofikia, hebu ngoja iwe ni sehemu ya sisi kufanyaje, kuweza kupumzika, kwa sababu kama mnakumbuka baada ya Nabi kuifikisha timu hatua finali ya kombe la shirikisho, alikuja akafanyaje?
Kuweza kupumzika.
Akaondoka. Watu walikuwa na matarajio makubwa kwa mwalimu ambaye atakayefuata kwamba huyu sisi alitupeleka hatua ya finali. Je, wewe kwenye hii michuano ya kimataifa sehemu gani ambapo utakapoenda kwenda kutufikisha? Kwa hiyo Gamondi baada ya kupewa hilo jukumu alihakikisha kwamba timu inatoboa hatua ya makundi, kitu ambacho ukiangalia kwa asilimia kubwa Young Africans walikuwa na kimisi kwa muda mrefu.
Makundi.
Kwa hiyo yeye alikuja akajitofautisha kwenye hiyo engo. Ndio maana si Dramovic, inawezekana hata Yanga alipopeleka barua kwamba mimi nataka kuondoka alimuelewa, kwa sababu hakufikia yale malengo ambayo walikuwa wameafika msimu ambao ulikuwa umepita.
Umewekea
Kwa hiyo inawezekana kwa msimu huu akawa na timu bora ambayo ikawawezesha wao kufika hatua ya nusu finali. You never know msimu ujao, kwa sababu kitu pekee ambacho wamefanikiwa mpaka sasa Simba ni kuhakikisha kwamba wana clear baadhi ya mashimo ambayo walikuwa nayo msimu uliopita. Usajili ambao Simba watakao kufanya dirisha kubwa la usajili, sidhani kama wanaweza wakasajili zaidi ya wachezaji 13 kama walivyokuwa wamefanya msimu uliopita. Kwa sasa timu jinsi ilivyo, wanaweza wakawa wanaongeza tu baadhi ya maeneo, na sehemu pekee ambazo Simba wanaweza wakaongeza nguvu kubwa nadhani ni sehemu tatu. Eneo la ushambuliaji ambapo sijaridhika na performance za hawa washambuliaji
namba
Ni
wote wawili.
10.
kweli.
Yes, namba 10 ambao uliniambia kwamba Fadlu kwenye interview ya jana alizungumza kwamba Simba wanahitaji namba 10 bora.
Alizungumza pia hiyo.
Ni kitu ambacho kinaonekana. Yaani kila mtu tu anaamini kwamba Simba wanahitaji namba 10 bora, licha ya kuwa na Jean Charles Ahoua, licha ya kuwa na Awesu na mwingine nani tena.
Namba 10 unaona anamtumia sana Jean Charles na Mpanzu
Lakini sometime na Mpanzu pia.
Na Mpanzu.
Yes, lakini Mpanzu zaidi ni mzuri akitokea wapi?
anamswitch pia. Inategemea na pembeni.
Pembeni. Kwa hiyo hawa wawili ambao waliopo, Awesu pamoja na Jean Charles Ahoua, wameshindwa kuikamilisha kazi ya nani? Kazi ya mwalimu.
Clatous Chota.
Lakini jambo jingine ni kwamba kwenye eneo la ulinzi hasa, yes, hasa kwa hawa central defender pia mwalimu anapaswa kuweza kuongeza nguvu, kwa
Nimetaka kusema mikoba aloiacha Clatous Chota Chama.
Kuongeza nguvu.
sababu wana Abdurazak Hamza, Shemalon Fondo.
Hamza.
Jana angalau ametupa kitu bora cha Mu kwenye mechi ya jana, lakini haitoi uhalisia kwamba Simba wanatakiwa kuingia wapi?
Sokoni.
Sokoni.
Kuingia sokoni. Either kwenye hawa wawili ambao waliopo wamtafute mchezaji mmoja mwingine wa kimataifa ambaye anaweza akawa bora kuliko Chamu, lakini pia atafutwe na central defender mwingine pengine ambaye anaweza akawa mzawa, kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kubalance, kwa sababu msimu ujao sio tena kwenye upande wa kombe la shirikisho, itakuwa ni CAF Champions League.
Amani, unadhani kwa nini Jean Charles Ahoua bado anazungumzwa licha ya kwamba anafanya vizuri, lakini bado ni kama vile uwezo wake unaendelea kuzungumzwa kwamba ni mchezaji ambaye bado anahitaji kujifunza zaidi?
Nafikiri utoto. Ana utoto mwingi kwa sababu mtu kama Stephane Aziz Ki au mtu kama Chama amecheza robo finali nyingi sana. Jana nakumbuka nilikuwa nimekaa na rafiki yangu mmoja anaitwa Dismas. Nilikuwa namwambia kuna vipasi moja ambayo Mpanzu alikuwa ameingia ndani ya box. Ambaye angekuwa alikuwa Jean Charles kwenye goli la kwenye upande wa screen mashabiki wa Simba wanapokaa.
Ndio.
Jean Charles aliingia kwenye box, akafinya nani, akaipiga, akaikevu. Lakini Chama pale ndio unapomjua kwamba ni nani.
Yes.
Anaangalia, akishaliona box tu anakufinya, anakuja anapiga assist ambayo wewe hauwezi kuitarajia kutokana na ukomavu wa mchezaji.
Komposha alikuwa nayo.
Chama ana
Mfano tu msimu uliopita mechi dhidi ya Power ile ugenini, goli zake mbili zile.
Power Dynamo
Unazikumbuka. Kwa hiyo Chama ni mchezaji ambaye ana ukomavu. Cha kwanza anaitwa kwenye timu yake ya taifa ya Zambia Chipolopolo, lakini pia amecheza Simba karibia misimu mingi sana.
na taifa ya Zambia.
Sasa hivi amekuja kucheza Yanga, si ndio? Kwa hiyo Jean Charles nafikiri akiacha utoto Na nafikiri mwalimu anampa sana nafasi kwa sababu ya aina ya wachezaji.
Yaani hana zaidi ya huyo.
Hana mtu wa kumtumia kwa sababu hata benchi la sabu ya Simba ukisema kwamba sasa hivi tumefeli, nani aende kubadilisha matokeo? Mwisho wa siku mwalimu jana amefanya mabadiliko ya kuweza kumuingiza Awesu, si ndio?
Awesu.
Awesu.
Lakini watu wengi wana